Wetu Samia, pongezi kwake Rais wetu Samia.
Nimemharibia, maana nimwambia.
Kuweka mazingira wezeshi.
Machinga, fursa sahihi ya kukuza uchumi wa nchi. Twende pamoja
kwa matokeo ya haraka.
Jambo la mama
ni jambo letu.
SHIUMA oye!
Oye!
SHIUMA oye!
Wera, wera, wera!
Wera!
Mmenoga? Wamachinga mmenoga, mmechangamsha. Hebu zirudi mwenyekiti hapo kwanza.
Mheshimiwa mgeni rasmi, waziri wetu wa viwanda na biashara, Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji. Studio, naomba wimbo tafadhali. Karibu sana Mheshimiwa Waziri, ukiongozana na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Tanga. Karibuni sana, karibu.
Naongeza zafanya nini hizo dawa?
Karibu sana uone.
Mwenyekiti. Eh, bwana.
Naomba tuzungumze kidogo kuhusiana na Shirikisho la Umoja wa Machinga Tanzania. Shirikisho letu lilianza mnamo mwaka 2018, harakati zetu.
Mr. Mramba, igeuze huko.
Kwa hiyo mpaka mwaka 2022 tarehe 31 ya mwezi wa kwanza ndipo tulipoweza kupata usajili kupitia kundi maalum la wanawake, jinsia na makundi maalum. Kwa hiyo tuko chini ya wizara hiyo ambayo inaendeshwa na Mheshimiwa Dorothy Gwajima. Kwa hiyo tunashukuru sana Mheshimiwa Rais ameweza kutuona na kutupa fursa hii na kututambua rasmi. Kwa hiyo sasa tunatambulika rasmi Shirikisho la Umoja wa Machinga katika Tanzania nzima, tuko bara na visiwani. Kwa hiyo kwa mkoa wa Tanga na sisi nasi tupo tunafanya shughuli zetu tukishirikiana na mkuu wetu wa mkoa. Tunamshukuru sana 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 kwa sababu yeye ndio aliotupa ufadhili huu mpaka sisi tukaweza kuingia katika maonyesho haya. Tunazitambua juhudi zake, tunathamini mchango wake na tunakuahidi panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu, mwakani tutakuwa miongoni mwa wale wajasiriamali wa kutoka Shirikisho la Umoja wa Machinga Tanzania ambao tutakualika uje utufungulie kiwanda. Tutatoka kwenye biashara hizi ndogo ndogo, lakini sasa hivi tuko katika malengo ya kuanzisha viwanda. Kwa hiyo katika mpango wa mkakati wetu wa mwaka 22/23 tunaazimia kuanzisha viwanda vya aina mbili: kiwanda cha kukamua mafuta ya alizeti pamoja na kiwanda cha kusaga unga.
Ambao tutaweza kuwaunganisha wajasiriamali wetu, tutaweza kuwaunganisha wakulima, tutaweza kuwaunganisha wale mamalishe, ambapo tutakuwa tukizalisha mazao tunayapeleka katika viwanda vyetu. Kwa hiyo tuna imani baada ya muda si mrefu tutaona, tutakualika.
Machinga,
Fursa hii ya kukuza uchumi wa nchi yetu,
twende pamoja
kwa matokeo ya haraka.
Kuna bidhaa mbalimbali za kazi za mikono za usindikaji. Tunasindika viungo mbalimbali. Hiyo ni unga wa mbegu za maboga. Hiki ni kitunguu saumu, unga wa kitunguu saumu. Hiki ni kitunguu tunafanya wenyewe. Na hii hapa ni kitunguu saumu ambacho kimesindikwa. Huyo ndio huyo huyo, lakini kimesindikwa kwa na hiki hapa cha unga. Hii ni nani kama mafuta na juisi za kusindika hizi hapa.
Mnasindika wenyewe?
Ndio.
Mnatumia nini kusindika?
Kuna mashine maalum ambayo
hii ni kwa mamanga ni
hapa ni matunda mbalimbali. Kuna matunda mchanganyiko, kuna passion, kuna machungwa humo. Ndio. Asante sana. Kuna mafuta ya nazi kama mnavyoona huku. Mafuta ya nazi wakina mama wanakamua wenyewe, lakini pia kuna mafuta ya mnyonyo, vipodozi mbalimbali. Huku kuna jasiriamali mdogo mdogo anaanza na karanga karanga na ubuyu. Kuna pilipili, unga wa lishe, tea masala na mdalasini. Lakini pia mama amekuja na ile halisi kabisa.
Hapa pia ni mchanganyiko wa jukwaa la wanawake la wilaya ambayo yako chini ya maendeleo ya jamii. Tumewakilisha, tumeungana pamoja.